Minuka brother yetu anakaa ndani hapa
Saa hizi wanakuja wanaficha kila ngoja kidogo.
Si jana gavana alisema jamaa.
Badala ya kufanya priority kutoa mwili, wanafanya priority kutoa scrap. Namna gani? Huyu Sumra analeta uchochezi hapa. Wamesimamisha kazi, wamesimamisha kila kitu. Tunajaribu kufanya priority ya huu mwili, twende tuzike. Leo siku ya 9 amelaliwa na nyumba.
anachochea damu ya kijana yetu huyu Sumra. Hiyo ni haki.
Nini imefanyika?
Tunataka serikali watusaidie, hatutaki mambo ya ukabila. Huyu jamaa anafanya mambo ya ukabila.
Zaida
Kijana yetu damu yake ndio tunataka na mwili yake, bodi yake mpaka saa hii imeinuka.
kazi, angalia haya, sikiza. Unaona saa hizi ukienda na upande hii mkizunguka, ukifika pale mtasikia harufu ya mtu hapa. Number one, walituambia sisi wacha nyumba ivunjwe kwanza. Nyumba wakati ambaye inaangukia kijana for the first time tarehe 2 usiku saa 1 iliangukia huyo kijana, yani 640 imeanguka nyumba. So CCTV footage zimeonyesha wamejaribu kuficha, wamejaribu yani tumejaribu kushtakia kila mahali, tukaenda kila department, tukaenda tukaona kijana amepotea. Finally kwa CCTV imetuonyesha huyu kijana yuko ndani ya hiyo nyumba, umeona? Sasa baadaye tukaambiwa huyu kijana hakuna namna anaweza tolewa pale mpaka nyumba kwanza ivunjwe ndio tushughulike ya kutoa huyu kijana. So nyumba ishavunjwa. Sasa ilikuwa priority, sasa next priority ilikuwa kwa hiyo maiti tutoe, lakini tunaona watu wanashughulika upande hii, upande hii maiti haiko upande hii. Na ukienda upande hii nyingine mtaona wanapakia scrap za chuma zao. So itachukua muda gani huyo maiti kutolewa? Kama binadamu si muhimu na wana prioritize nini chuma kushinda binadamu, haitawezekana. Sisi tumekuwa na subira kama family, hatujaleta fujo muda huyo yote, angalia 9 days hizi imelalia, umeona, mpaka jana ikaripuliwa, bado kijana yuko pale. Na ukisikia hata huyo ile area haikaliki, harufu mbaya sana inakuja. So inzi kibeo, harufu nyingi, wewe mwenyewe unaona. So hao watu sasa wamefanya siasa zaidi ya hapa, lazima sasa tujitokeze tuseme ukweli. Wao wana mara, alafu yule Sumra awache uchochezi. Na namba 2, hao idhaa ya NTV ambaye wanajaribu kuja kujaribu kuficha sijui vitu gani wanataka kuficha. NTV, what they have done will be wrong. Waje wanashirikiana na Sumra hapa ni hapa si masala ya kuita mtu kando, idhaa fulani kando na wengine kuacha kando. Hapana, idhaa yote wawe hapa na wajionee. Hata mkitaka kujua, twendeni sote round huko muone vile ile area haiko harufu mbaya.
Pengine huyu kijana wenu alifariki aitwa nani?
Anaitwa Yusuf Ali, Yusuf Ali Abdi. Huyo kijana amefariki huko, na katika zile CCTV footage nimeona akiingia pale, na kuna nyingine DCI wako nayo ambaye nyumba inaangukia, umefahamu? So kitu ambaye sisi tunaomba sasa hivi, hatulaumu mtu yote, umefahamu? Sasa hii kitu ambaye kubwa sana ni focus tuweke kwa hiyo maiti yetu, namna gani atatolewa huyo maiti na namna gani tutasaidiana, tutashirikiana na kila mtu hapa. Sasa hizi usaidizi hatutaki ya mtu mmoja, tunataka usaidizi kwa kila mtu, atusaidiane, tushirikiane kama Wakenya, tujaribu kutoa huyo ndugu yetu mmoja.
Mbona nimeona kina mama akiokota mawe?
Ni Sumra alikuja hapa kuja kuleta uchochezi katika hapa. Alileta uchochezi kwenye media, sasa ameleta uchochezi, kazi imesimamishwa. Unaona ile upande wa nyuma pale mahali maiti iko, imesimamishwa kazi jana usiku saa 9 usiku. Mpaka sasa hizi hakuna kazi inaendelea. Kazi ambayo inaendelea pale ni scrap peke yake. Umefahamu? So amekuja Sumra hapa sasa hizi kuja kuambia askari, askari na amesimamisha, askari na police officers na wamesimamisha. Police officers they are cooperating, wanasaidia sisi mpaka leo.
Kwani sisi ni Mkenya, tulizaliwa hapa hapa. Kuna wakati pesa haitafanya kazi.
Umefahamu? Police officers wamesaidia, wamefanya kazi vizuri, na Sumra sasa hizi anakuja analaumu huyu OCS atarakati, sijui ni nani huyo, anawaambia ati kwa wewe hakuna kitu, nyinyi ndio mnasimamisha kazi. So wanatafuta lawama kubandika nani?
Huyu Mawinde anatuonesha yeye power yake.
Na
Sisi ni Mkenya, tumezaliwa hapa hapa.
Pengine mami, labda dakika moja tupate pia mami.
angalia.
Dakika moja pia tupate mami. Sawa.
So kitu ambayo iko Sumra yeye akishirikiana na NTV hapo, yule mwenzake NTV wanakuja wanataka kunyoshea kidole yule askari police officer ambaye alikuwa hapo kwa jua kali akisaidiana na sisi. So hiyo ndio sisi imetukasirisha na tumeambia hauwezi nyosha kidole kwa askari ambaye amekaa na sisi kuja kutusaidia.
Tutakupatia, utaongea.
Sawa bro?
Asante.
Asante.
Pengine jina lako ni nani?
Mimi naitwa Hassan.
Hassan nani?
Hassan Hirsi.
Hassan?
Hassan Hirsi.
Hersi.
Eh.
Marehemu nani?
So leo ikiwa tarehe 10 ni takriban siku 9 zilizopita ambapo kijana anayejiita Yusuf Ali Abdi mwenye asili ya Kisomali aliweza kufika kwenye jengo la Mombasa ambalo lilibomolewa hapo jana. Kitu kilichomfanya kufika pale ilikuwa dhumni yake ni kuenda kuangalia ile nyumba ili aweze kuinunua, kwa sababu alisikia wazi ya kwamba ile nyumba iko kwenye auction in a way that mtu yoyote akipendezewa anaweza akanunua ili akarekebisha, hivyo basi nyumba iwe yake. Na alipofika pale kwenye jumba ambalo liligharimu takriban milioni 30 kutengenezwa, kiukweli alipoingia tu, yani kwa sababu nyumba ilikuwa iko na alama za miporomoko poromoko vile ina kama cracks, ile nyumba ilididimia na kuweza kumtia pale ndani pasi ye mwenyewe kujua, hivyo basi ikamfinikia bila watu wengi kufahamu. Familia yake ilizunguka juu chini kutafuta alipo Yusuf Ali Abdi, mpaka hapo juzi ndipo walipopata video za siri za footage za CCTV walipomwona kwamba Yusuf Ali Abdi aliweza kuingia kwenye lile jumba ili aweze kulisanifu kabla hajaamua ama kabla hajachukua hatua yake ya mwisho kutoa pesa ili anunue ile nyumba. Na hivyo basi wakaona kabisa ya kwamba kunao ambao walikuwa wanashikilia doria pale ambao ni askari polisi, nitasema ni askari gongo ambao walimpa ruhusa ya kuingia pale ndani, na ile nyumba ilikuwa imewekwa marufuku, yeyote haruhusiwi kamwe kabisa kuingia pale ndani kwa sababu ilikuwa inajulikana ni eneo ambalo ni eneo la hatari. Hivyo basi watu mpaka leo wanajiuliza ni kitu gani kilichomfanya mpaka huyu askari gongo akamruhusu huyu Yusuf Ali Abdi aweze kuingia pale ndani ili kusanif ile mjengo, wakati hakuna yeyote ambaye kamwe alikuwa anaruhusiwa kuingia kwenye ile jengo, kwa sababu taarifa zilikuwa zimetolewa kila mahali ya kwamba hakuna yeyote ambaye anaruhusiwa kuingia hapa kwa sababu jengo liko kwenye hatari ya kupinduka ama jengo liko kwenye hatari ya kuporomoka. Ndio hivyo Gavana Abdul Swamad aliweza kuingia pale na kuarifu kila mtu hapo jana, baada ya kwamba lile jumba limebomolewa na bomu likatingiswa na kudidimia chini. Abdul Swamad alikuja kusema kwamba bana, tumeona kwenye video za siri ya kwamba kunaye mmoja wetu wa mwenye asili ya Kisomali kwa jina Yusuf Ali Abdi, kulingana na wale familia wamehakikisha kwamba ndio huyo, ambapo walifuatilia na wakajua aliingia pale ndani hata kabla lile jumba halijabomolewa, na familia ikahakikisha kusema kwamba Yusuf Ali Abdi aliweza kuwapotea machoni mwao takriban siku 9 zilizopita. Hivyo basi wameshuhudia ama wamesadikishia ya kwamba yumo mule ndani. Sasa kitu ambacho ni cha kushangaza ama kitu ambacho ina familia inalilia ni pale baada ya kwamba mapolisi ama maafisa wa polisi ambao wanashughulika na mpango mzima wa kutafuta huu mwili wa Yusuf Ali Abdi ambao ulididimishwa pale ndani ule mjengo, wanaonekana kwamba hawaonyeshi interest ya kupata mwili, japo wanaonyesha interest ya kupata vile vyuma ambao ni mali ambayo iko pale ndani. Na hiyo ndo kitu ambacho familia yao imeleta, yani familia yao inaleta shida, ama familia ya huyu Yusuf Ali Abdi inaleta matatizo, ama inataka ipate haki yao ili ule mwili wa mwenda zake ama mwili wa mtu wao uweze kupatikana wa ustiri kwa amani kama desturi yao. Kwa ufupi, wamekubaliana na maafa na hakuna mtu yote anayolaumu, lakini wanalaumu ile process ambayo inachukuliwa ama ile process ambayo inaendelea kwa kumtafuta ama kwa kutafuta huno mwili wa Yusuf Ali Abdi. Kwenye comment nimekuachia hapo uniambie ni nani mwenye makosa kati ya kifo cha Yusuf Ali Abdi. Unajua kwamba kulu nafsi dhaikatul maut, na kila mtu yote ataonja umauti, lakini kuna sababu fulani ambazo na fulani zinatokezea hapa katikati ambazo binadamu tunapenda sana kujaje. Sasa nimekuachia ukurasa wa comment section, uniwekee comment yako hapo chini. It is what it is. Is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.